CCM yalaani bendera yake kuhusishwa na usafirishaji wa wahamiaji haramu mkoani Manyara. Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Manyara, John Nzwalile, amelaani kitendo cha watuhumiwa na usafirishaji wa wahamiaji haramu kutumia bendera ya chama hicho kufanyia uhalifu. Awali polisi mkoa wa Manyara imeeleza kumshikilia Edward Elhadi, mkazi wa mkoa wa Dodoma, akituhumiwa kusafirisha wahamiaji 20 raia wa Ethiopia. Elhadi mwenye umri wa miaka 31 anadaiwa kuendesha gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 akiwa amewabeba wahamiaji hao. Gari hilo linadaiwa lilikuwa linapeperusha bendera ya CCM. Lengo lilikuwa ni kuonesha kuna kiongozi wa chama hicho anasafiri. CCM ni chama makini kinachojali uadilifu, hivyo vyombo husika vichukue hatua kali kwa watu wote waliohusika katika tukio hilo la kutumia bendera yetu na kufanya uhalifu, amesema John Nzwalile. Amedai watuhumiwa wametumia bendera ya CCM kuweka kwenye gari ili kufanya uhalifu na kukichafua chama hicho, jambo ambalo haliwezekani hata kama lingekuwa gari la chama hicho. Tunatoa wito kwa vyombo husika kuwachukulia hatua kali wahusika, ikiwemo kuwafikisha mahakamani ili washtakiwa kwa kosa walilolifanya. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Lucas Mwakatundu akizungumza na Tupo Media Machi 25 amesema tukio hilo limetokea Minjingu wilayani Babati jioni ya Machi 23. Mwakatundu amedai gari hilo wamelikamata katika kizuizi kilichopo barabara ya Arusha kwenda Babati, eneo la Minjingu, ikiwa ni wahamiaji haramu raia wa Ethiopia 20. Amedai wahamiaji hao walikuwa wakisafirishwa kwa kutumia gari lenye namba za usajili T774 BDL aina ya Toyota Land Cruiser V8 likiwa na bendera ya CCM. Amesema askari wa usalama barabarani walilisimamisha gari hilo na baada ya upekuzi waliona sura tofauti na Tanzania, ikabidi liegeshwe pembeni. Kaimu kamanda Mwakatundu amedai baada ya kuwashusha ndipo walipobaini walikuwapo wahamiaji haramu 20 waliokuwa wakisafirishwa. Kumbuka ni baada ya taarifa ambazo zilienea kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonesha gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 ikiwa na bendera ya CCM ikihusika kusafirisha wahamiaji hao, na muhusika ameshakamatwa, amefikishwa kwenye vyombo vya sheria.